Kwamba mmetupa shule hata sisi wabunge. Umetoka kusema mkurugenzi kwamba niko very active. Nataka nikuambie kuna mchango mkubwa sana wa kituo chako leo kuwa mimi hivi nilivyo. Mlinipa mafunzo, mlinijengea ujasiri, mmenijengea kujiamini, jambo ambalo mimi nasema mnaweza kujivunia kwamba mimi ni zao lenu. Hivyo nimejipa ubalozi wa kuhubiri kazi zenu, wa kuzitangaza kazi zenu, na hata hichi mlichokisema hapa cha mfumo wa haki kiganjani. Kila nitakapokuwa naenda kufanya mkutano na wanawake, so long nyinyi mnatoa msaada wa haki na maendeleo kwa wanawake, mimi naomba nikawe balozi wa kuweza kulitangaza hili ili nanyi muendelee kuipata hii baraka ambayo tayari mmeshaianzisha. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana tena zaidi ya sana. Mama zangu, napenda kusema kila aliyesimama hapa alikuwa ananishukuru mimi. Mimi naomba pongezi zote hizi ziende kwa mkurugenzi. Naomba pongezi zote hizi ziende LHRC. Wenzetu kituo cha haki za binadamu ndiyo wafadhili wetu na wadhamini wetu kwenye jambo hili la leo. Mimi nimeratibu tu, lakini shughuli yote imefanywa na kituo cha haki za binadamu, na kama walivyotangulia kusema, wanafanya Tanzania nzima, sio Pwani peke yake. Wamefanya Mtwara, wamefanya Shinyanga, wamefanya Singida na mikoa mengine ya Tanzania. Kwa hiyo mkurugenzi, kwa heshima, taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu, ninakushukuru, asante sana dada yangu. Ninakushukuru sana kwa moyo wako wa kujitolea kwa wanawake wa Kitanzania. Wanawake wengi wananyanyasika, lakini hawajui wapi pa kwenda. Wanawake wengi wanakosa msaada wa kisheria, hawajui wapi pa kuanzia. Wamama wa Bagamoyo tumetolewa pamba masikioni. Leo ukikutana na jambo lolote la changamoto, unyanyasaji wa kijinsia, tumepewa namba kwa ajili ya kutuma ujumbe. Tuvunje ukimya. Ukimya wetu ndio kunyanyasika kwetu, lakini pia ukimya wetu ndio umaskini wetu. Nitazungumza sana, lakini mwisho wa siku nitarudi pale pale. Mkurugenzi, na kushukuru, asante tena, asante sana. Mimi niombe tuzidi kushirikiana, niko tayari kufanya kazi na nyinyi usiku na mchana, so long tunawatumikia wakina mama. Baada ya kusema hayo, mimi nikukaribishe tena mkoa wetu wa Pwani. Ikiwapendeza, Pwani ina wilaya 8, halmashauri 9. Kwa hiyo nitakuwa tayari na nyinyi wakati wowote, saa yoyote, kufanya kazi kwenye kipande chochote cha ardhi ya mkoa wa Pwani. Nakushukuru sana, ninakuombea dua njema kwa Mungu, wewe na timu yako yote ambayo mko katika viwanja hivi vya Mwanakalenga. Nipende kuwashukuru sana tena zaidi ya sana. Karibuni tena Bagamoyo, karibuni tena Pwani. Asanteni sana kwa
changamoto nyingi za wanawake ambazo mmekuwa mkizishughulikia, hususan haki zao kwenye masuala ya mirathi, ardhi na mambo mengine, lakini chachu nyingine ni kwa sababu hawako vizuri kiuchumi. Hatua hii ni nzuri, mnajenga wanawake kujitegemea kiuchumi, na niwapongeze halmashauri yetu kwa kutoa mikopo kwa makundi haya, wenyewe mmeshuhudia. Lakini nataka nifurahi kwa maelezo ya mwanzo ya afisa wa dawati la kijinsia wanawake na makundi maalum, dada Gertrude, namna ambavyo ameuelezea mkoa wetu kwa kuwa umekuwa kivutio kwenye kuwawezesha wanawake kupitia halmashauri zetu, lakini kipekee kwenye mabaraza ya uwezeshaji ambao mkoa wa Pwani tunaongoza. Tushasajili mabaraza zaidi ya 1000 katika mkoa wetu mpaka ngazi ya vitongoji. Kwa hiyo nawashukuru na nawaomba pamoja na Mheshimiwa Mbunge mliandaa ya mafunzo muendelee kuyafikia mabaraza ngazi mbalimbali, na hivi karibuni baraza letu la uwezeshaji la mkoa litazinduliwa kitaifa, na tushaunda kampuni Go Mama Limited ambayo ni kampuni ya kwanza kabisa ambayo itamilikiwa na wanawake mnaowafundisha hapa leo, ambao watanunua hisa Kwa bei ya 10,000 tu, tunatafuta mtaji wa bilioni 50 na itasajiliwa. Kwa hiyo karibuni tena kuendelea kuimarisha wanawake sasa ambao watamiliki uchumi, ikiwa nia ya kuendelea kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwanzilishi wa majukwaa haya na mwenyekiti mwenza wa jukwaa la kiuchumi duniani, na nafikiri katika kile kizazi jukwaa la kizazi chenye usawa linaloongozwa na Mheshimiwa Angela Kairuki kimataifa huko, maksi zetu zitakuwa nzuri kwa msaada wenu na wadau wengine na asasi zisizo za serikali.
Pia naomba kutoa wito kwamba isiwe mwisho kukutana. Mheshimiwa Hawa, kuna lolote tujulishane, tukutane. Nimeona kuna swala la viongozi wa serikali za mtaa pia kwenye viti. Ni kweli sisi kesi nyingi tunazopata tunapata kutoka kwa serikali za mtaa, kwa sababu mtu serikali iliyo karibu kwake ni ya mtaa pale. Kwa hiyo mtu akipata tatizo mara nyingi anakwenda kwa mjumbe wa serikali za mtaa, kwa mwenyekiti na kadhalika. Kwa hiyo pia nadhani pia hiyo ni fursa nyingine ya kufanya mafunzo kwa hawa wajumbe wa serikali za mitaa, hawa wenye viti na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nyingine, kwa hiyo tunaweza tukaiongea hapo baadaye tukaifanyia kazi. Lakini mwisho kabisa, wengi wameongelea swala la ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia upo jamani, upo. Wazungu wanasema ni real, upo na upo katika jamii zetu, lakini utakwisha tu kama sisi tutakataa. Na kukataa maana yake utoe taarifa kama unaona mwenzako anafanyiwa ukatili wa kijinsia, toa taarifa. Akiogopa kutoa yeye, toa kwa niaba yake, kwamba kuna jirani yangu bwana anapigwa usiku kucha, toa taarifa ili haki iweze kutendeka. Lakini ukiambiwa nenda katoe ushahidi, katoe ushahidi, kwa sababu usipoenda kutoa ushahidi, hakimu hawezi kumtia mtu hatiani kama hakuna ushahidi usiokuwa na shaka. Nenda katoe ushahidi mahakamani. Ukienda kutoa ushahidi mahakamani, yule atakamatwa, atachukuliwa hatua, lakini pia atafungwa, laweza atapewa sijui ni faini, inategemea mahakama imeonaje hilo kosa. Kwa hiyo utakuwa umesaidia kukomesha kabisa. Kwa hiyo usione mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia ukanyamaza, wala wewe mwenyewe usifanyiwe ukatili wa kijinsia ukanyamaza. Toa taarifa. Hata hiyo mume kutokutunza familia, hiyo ni ukatili wa kijinsia, ni ukatili wa kiuchumi. Kwa nini wewe shilingi 200 yako ndio ifanye kazi ya kusomesha watoto, sijui chakula na kila kitu, na wakati sheria inasema mwenye jukumu la kulea familia ni baba. Mama anakuja baadaye kama baba ameshindwa, ana ulemavu au ni mgonjwa au na mambo mengine. Lakini kama ni mzima na anaingiza kipato, aingize kipato. Kwa hiyo kama hawezi, hebu njoo pale Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, sisi tutakupa mbinu ya namna ya kufanya atunze. Hamwachani, lakini atunze familia, si ndio jamani? Atunze familia. Kwa hiyo tusivumilie ukatili wa aina yoyote, na ikiwa ukatili wa vipigo, ukatili wa kimwili, huo ndio kabisa usivumilie, kwa sababu ni mimi nimeshuhudia wakina mama anafariki kwa sababu ya kupigwa, anaficha, anasema nimedondoka bafuni, anapigwa, matokeo yake mpaka wanafariki. Kwa hiyo utafariki, utamwacha yule baba, ataoa mke mwingine, watoto wako ndio watakaopata shida na wala hujasaidia. Kwa hiyo cha muhimu tusivumilie ukatili.